Wewe. Kwani yako? Hebu nieleze umenitia nini mwanzo?
Hivi nikuulize, huko ndani kuna nini huko ndani? Maana kusema ule ukweli mimi sielewi. Mimi naona kupita pita, mara mtu ampita huku, mara huku, mara unashikwa matai. Kuna nini kwani huko ndani?
Venye hujui ina maana haikuhusu. Fuata mambo yako.
Ah, sasa dada ameanza kuongea makosa. Maana kusema ule ukweli si ndio wenye nyumba hapa. Hii nyumba ni yetu kwa sababu wao wakiondoka kina nani wanabaki na nyumba si ni sisi? Hasa mbona wewe hutaki kuniambia na watofaa sisi usije tukaja tukashikwa na ghasia zenye hatuzijui hapa.
Sasa kabla hajatokea, hebu nikueleze haraka.
Kuna uhondo? Niambie.
Hivi nikuulize. Wamjua yule kijana aliyekuja hapa na Joanita?
Jana alikuja hapa. Yule kijana mwenye ajua atakunywa kidevu.
Huyo basi. Alipewa nyumba pamoja na pesa na mzee Hiko ili aweze kujiendeleza, lakini usiku wa kuamkia leo alitoroka na kumwacha Joanita peke yake.
Aha. Shika glasi yako. Anza kuniudhi sasa. Hivi nikuulize, huyu bosi na akili zake, watu waliambiwa akili ni nywele, mtu ameenda amenyoa zote amebaki kipara. Sasa sasa hii unapatia mtu pesa, mtu mwenye ameshindwa kutunza nywele zake kule ataweza kutunza pesa? Ha?
Sasa mengine utajipanga, chama niko wapi?
Sasa lakini
Mjomba. Mjomba. Labda chukua pete yako.
Jomba. Jomba huyo.
Mjomba.
Jomba huyo.
Ah.
Vipi mjomba?
Poa.
Siku mingi sana.
Mjomba.
Mwendeleaje huku kijijini?
Sasa tuko kwema, tuko vyema mjomba huku. Eh.
Nashukuru kukuona.
Vipi?
Salama tu.
Ah, mjomba, muda wote huo.
Siku mingi sana mjomba.
Eh?
Hebu ngoja nikusaidie. Twende vizuri, tutaongea nyumbani, tutaongea. Hauna hata kubebea?
Ah, hii mjomba sisi tumezoea.
Shida zizoeleki mjomba.
Ah.
Acha kusaidie mjomba.
Ah! Laku.
Mke wangu. Vipi? Waendeleaje?
Endelea vizuri sijui.
Safi kabisa.
Karibu.
Asante sana. Asante. Nyanya.
Babu. Ah, Laku.
Baada ya siku mingi nyanya.
Nzuri, sijui wewe babu.
Salama mama.
Waendeleaje?
Salama.
Ah, karibu.
Uko vizuri huku?
Niko sawa tu, sijui wewe.
Mjomba.
Tokako.
Salama kabisa.
Karibu.
Mjomba.
Karibu karibu mjomba, karibu mjomba, karibu.
Mjomba.
Kulikoni?
Mami hata sielewi. Juu tulikuwa tumelala usiku. Nilipoamka sikumpata Laku. Na nimemtafuta kila mahali hapa ndani. Sijampata.
Na pengine hujamkosea ama haujamfanya kitu chochote?
Mimi sijamfanyia kitu chochote. Na wala hata hatukukosana.
Uko na uhakika?
Ndiyo.
Ukimpigia simu
Ni mteja.
kwa marafiki zake pengine.
Sina namba rafiki yake hata mmoja.
Yaani mtu mzima na akili zake anawezaje kujiamulia tu kuamka na kwenda na kutoroka?
Mami sielewi sasa.
Lakini nikifikiria, kuna siku moja alimwambia babako, alimwomba babako nafasi aende kusalimia nyumbani na babako akakataa. Labda ndio imempelekea akatoroka.
Lakini saa kama ni hivyo, sasa angeniambia na tungeenda wote. Sasa jambo kama hilo mimi siwezi.
Hapana mwanangu, labda aliona akikwambia nawe pia utamkatalia,
Mimi siwezi mkatalia jambo kama hilo.
lakini usijali, Laku ni wako.
Mama, na uhakika atarudi.
Laku ni wako, atarudi tu. Niamini, kila kitu kitakuwa shwari.
Sawa.
Mke wangu, wewe utabaki na huyo, mimi acha niende. Mimi najua vile nitafanya.
Okay, sawa.
Sawa, acha mimi niende.
Aya. Sawa, wakati mwema.
Basa, nitafutie wale vijana wenzako, muende kijijini, muniletee Laku hapa
Wala usijali kuhusu hilo baba.
bila kumdhuru.
Wala usijali.
Sawa? Haya, niletee.
Mcheki ukimwona kuja uniambie, sawa?
Sawa.
Oe, mko fiti? Oya, oya, ndio hiyo. Ndio lako. Shikisha yente kazi kwako. Namaliza. Cheki potea mwanangu.
Shikamoo bibi.
Marahaba,
Nimemwona Laku asubuhi ya leo.
bado sijamuona.
Mimi ndani nimemtafuta nikamkosa, kila mahali nimeenda sijamuona, mpaka kwa majirani nimefika. Ndio maana nimekuja kwako bibi.
Sasa wewe ndo akukuuliza kwa sababu mko nyote ama ni wewe uniulize mimi?
Sasa mimi bibi nimemtafuta kila mahali nikamkosa. Naomba unisaidie.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Sijui bibi, naomba unisaidie tumtafute Laku.
Basi itabidi tuende tukaingie ndani tubadilishe nguo.
Sawa.
Nini na mimi lakini kwani?
Tulia.
Kwani nimekufanya nini?
Nyamaza.
Kwani nimekukosa nini dada?
Hivi hujui ulichokifanya? Subiri nikuitie muda uongee naye.
Kwani una nini na mimi, nimekufanya nini lakini mzee?
Mambo ni mawili. Unataka kuishi, ni lazima ukae na binti yangu, sawa? Vinginevyo, kijana.
Hiki si ni kikapu cha Laku hiki.
Ah, ndio hicho kikapu. Laku! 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 Bibi, tabi tuende tukamtafute.
Tumtafute sasa, hatujui kama alienda wapi.
Ndio hivyo sasa, twende.
Shikamoo nyanya, habari yako?
Marhaba.
Nzuri.
Kazungu, tamtafuta Laku.
Mimi Laku nilimpeza jana mchana shambani kwake. Nilipita hapo wakati naenda shughuli zangu. Nilimuona hapo akilimalima.
Basi hajarudi nyumbani.
Hajarudi nyumbani?
Ndio hajarudi.
Hajarudi nyumbani kabisa. Tamtafuta sasa hii.
Ama venye aliwaaga, aliwaambia baada ya shamba anaenda wapi?
Hakutuambia sisi.
Na mlijaribu kumpigia simu kweli?
Tulimpigia. Hata sisi tuendelea kumtafuta.
Mwendelee kumtafuta.
Hata sasa hii basi tumeokota hizo vitu vyake pale njiani. Hatujajua kama alienda wapi.
Mlikutapo njiani na yeye mwenyewe mjamuona.
Njiani.
Bado.
Kwa sababu jana venye nilikuwa naenda huku niliona gari limeegeshwa kando kando ya barabara.
Ina maana hilo gari ndio limchukua.
Labda mimi nadhani labda litekwa nyara.
Sasa tufanyeje sasa hivi?
Sasa tufanyeje?
Mimi kitu ambacho naweza washauri, mnafaa mwende kwa mjumbe, mwende mkaripoti hii jambo hili. Alafu huyo mjumbe atafuata sheria.
Sawa. Sawa.
Sawa basi.
Twende.
Wacha tu haya.
Sawa, siku njema.
Mjumbe, tumekuja kwako kwa sababu mume wangu jana alienda shambani na hakurudi.
Naam. Nilijaribu kumtafuta.
Ndiyo.
Nilimtafuta hata kwa marafiki zake.
Hapana.
Rudini kaulizia hata kwa marafiki zake, endapo mtamkosa mtaleta ripoti, ndio serikali itachukua hatua.
Mjumbe, si tunamfuatilia kwa marafiki zake.
Naam. Ndio.
Na kama tumemkosa, tunaomba utusaidie.
Sawa sawa.
Wajomba, ni kama mnavyoona sasa Laku ametoweka hapa kijijini. Ha? Je, mshapata habari zake kumuhusu?
Ukweli mjomba, hatuna habari zozote.
Ha.
Na ni kweli si twamjali, ndio maana tumekuja.
Ha.
Mkaza, pengine ushawahi hata kuwasiliana naye kwa simu?
Bado.
Ah.
Na ndio maana tumekuja hapa.
Kidogo. Halo. Mimi mjomba Kelako. Ah. Mzee Hiko. Ah. Unataka kuongea na Karembo? Ah, sawa, haya.
Hello. Laku. Mama, Laku, uko wapi? Kwa mzee Hiko. Ni Laku huyu.
Itabidi tutumie hii namba. Hii namba hii ndio itabidi tutumie.
Ah.
Sasa muonaje? Sasa twendeni basi tukitumia hii namba tutampata.
Tukitumia namba tutampata.
Ah.
Hebu twendeni.
Hodi.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, kuwa naye upate zako shamu. Mbona safari ya ghafla?
Sivyo mama, kuna kitu imenibidi ndio maana nije.
Lakini nahisi kuna jambo.
Ndio maana nimekuja.
Haya, niambie.
Kuna huyu mzee Hiko ambao amemchukua mume wangu, yataka amwozeshe binti yake na mimi sitaki.
Mume wake wawili.
Ndio.
Ai, jambo hili halijaitokea kwetu nyumbani na hata huku kwa babako. Sikubali.
Ndio nami nikakataa, nikamwambia kwa siwezi kuwa na mke mwenza. Akaniambia kama sitakubali itabidi amuoe Laku.
Ha?
Ndio.
Atamuua? Mwanangu, singependa ubaki kuwa mjane katika umri huu mdogo. Japokuwa kuolewa wanawake wawili katika boma ni vigumu, lakini nitakushauri kwamba kama wampenda mmeo, kubali tu na mkae kwa amani.
Nami siwezi kubali, ndio maana nimekuja kwako.
Hapana mwanangu, kama wampenda zaidi mmeo, kubali.
Mama, mi siwezi kubali. Siwezi kubali niwe mke mwenza.
Najua mwanangu yaumiza, hata mimi siwezi kubali, lakini usipokubali mme wako atauawa.
Itabidi nifikirie sababu sasa sidhani kama naweza kubali.
Nakuuliza hivi, we wataka mme wako akufe? Wataka kuwa mjane? Haya, hivi ukitoka hapa mwanangu, nenda kajifikirie.
Itabidi niende kajifikirie sababu sijakubali kabisa.
Najua yauma, najua yaumiza mwanangu. Jipe moyo, kafikirie kuhusu jambo hili, sawa?
Semeni kilichowaleta.
Nimekubali masharti yako, ndio maana nimekuja.
Kwa hivyo umekubali kuwa mke wa pili?
Ndiyo, nimekubali.
Sawa sawa. Jonita mwanangu,
Yes, Dad.
huyu hapa ni Karembo, ni bibi ya Laku. Mwanangu, utakubali kuwa mke wa pili?
Mwanangu, umeridhia kabisa kuwa na mke mwenzio?
Ndiyo.
Simama muoneshe kuwa umeridhia.
Kama umeridhia, inabidi nitaenda kuishi kwa ile nyumba yenye niliwapea. Sawa?
Zama kule.